Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Yes, okay. Basi leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, tarehe ni 7 mwezi ni wa pili mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa hapa mubashara hii asubuhi ya leo ya Blue Monday na gazeti lako hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba jeuri ya Mayele hii hapa, Yanga yaendeleza rekodi mechi 21 bila kupoteza. Okay, uko nako Boko Chama iko hivi ikoje? Ukizama ndani naye unapata taarifa kiundani zaidi. Uko nako shabiki asiyeona naye aibua mapya ni yapi? Ukizama ndani katika gazeti lako la Nipashe unapata huo mtanange kiundani zaidi. Uko nako ligi kuu bara leo ni Namungo vs Mtibwa Sugar, ambayo ngoma itapigwa saa 10 kamili jioni huko Lindi. Hiyo ni Namungo vs Mtibwa Sugar. Hapa nasema kwamba Simba Mbeya itashangaza kilichomponza Morrison iki hapa. Ehe, ni kipi? Ukizama napo ndani kiundani zaidi katika gazeti lako la Mwanaspoti kata kia michezo na burudani unaipata taarifa nao kiundani zaidi. Huko nako mezani na kuletea gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi nalo kurasa zake mbele kabisa na inazidi kutujuza kwamba bei vifaa vya ujenzi zazidi kupanda. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili na wa tatu. Kunako Mwananchi inasema kwamba uchunguzi wa vifo mikononi mwa polisi, agizo la Rais Samia lazua kilio upya, wazazi wataka kifo cha askari aliyeuawa Kilimanjaro nacho kichunguzwe. RPC adai swala hilo lilishamalizika kijeshi, wazazi wadai haki za mtoto wao. Okay, uko nako rais ataka viongozi mara kujitathmini. Okay, na uko nako Zitto azindua baraza kivuli. Hiyo ni Zitto azindua baraza kivuli. Mezani kutoka gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nalo kurasa zake za mbele kabisa inatujuza kwamba watoto wafa kwa kukosa hewa chumbani. Kunako Rais Samia akemea viongozi wa binafsi, avunja mikataba ya ujenzi RC naye chupuchupu. Okay, hiyo ni Rais Samia. Naam, huko nako Zitto atangaza mawaziri kivuli. Hiyo ni Zitto atangaza mawaziri kivuli. Huko nako Dr. Mwinyi aonya watendaji wanaofanya kazi kwa mazoea. Okay, hiyo ni Habari Leo. Habari Leo tukiuza nyuma upande wa michezo hapa inatujuza kwamba Simba Diamond Zuchu watamba tuzo za kidijiti 2021. Huko nako Nabi akili City timu nzuri. Huyo ni Nabi akili City ni timu nzuri. Uko nako Namungo na Geita Gold za ng'ara. Okay, mezani na kuletea gazeti lako la Nipashe. Nipashe nalo kurasa zake za mbele kabisa hapa inatupasha kwamba ACT yaani kama jina wasemaji wa kisekta. Okay, hiyo ni Nipashe mwanga wa jamii linatujuza nalo kwamba wataka mawaziri apokwe nguvu sheria ya ugaidi. Pia wapendekeza polisi wanaofanya operation za kificho kushtakiwa. Okay, naam, tukiona hapo katika habari picha. Huko nako Samia aagiza viongozi halmashauri kusimamishwa tuhuma za ufisadi. Huko nako wana CCM 11 wajitokeza kuomba uteuzi unaibu spika. Okay, Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa nayo inatupasha kwamba Lampard aanza kwa ushindi Everton. Okay, huko nako waziri wa fedha ataka VAR ligi kuu. Okay, kataka VAR ligi kuu. Huko nako Nabi abeba lawama mechi na Mbeya City, aichambua huku akitoa sababu kuwashika Lule, afunguka mfumo wa mbinu za kuishika.
Okay, na huyo ni Nabi. Mezani nakuta gazeti lako la Majira, Majira gazeti huru kabisa la kila siku, nalo kurasa zake za mbele kabisa hapa natujuza kwamba watoto wawili familia moja wapoteza maisha. Uko nako uwekaji anwani za makazi kuwatia watendaji matatani. Okay, hapa nasema kwamba mtoto miezi 6 afanyiwa ukatili, baba yake adaiwa kumuunguza kwa maji ya moto akihisi ni wa mwanaume mwingine, kisha amfungia mkewe ndani siku 4 asitoe taarifa hiyo polisi. Okay, naam. Huku nako rais abaini kirusi akiwa mkoani Mara. Okay, ni rais abaini kirusi akiwa mkoani Mara. Mezani katika gazeti la Majira kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, ambayo inajuza kwamba serikali kuzidi kubeba zigo timu zote za taifa. Okay, serikali yazidi kubeba zigo timu zote za taifa. Huko nako gazeti lako la Uhuru ndo nilalo hapa mezani, nalo kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Lubinga atia neno ujenzi uwanja wa ndege huko Musoma. Huko nako viongozi Afrika waridhia lugha ya Kiswahili UAU. Naam, hapa nasema kwamba Rais Samia awasha moto mkoani Mara, aweka kikangoni RC, madc na madedi kutokana na kukwama ukamilishaji wa miradi ya maendeleo. Sasa aagiza kupatiwa ripoti ya utendaji kazi wa mkurugenzi wa halmashauri zote nchini. Okay, ni gazeti lako la Uhuru ukweli daima. Gazeti lako la Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba 1 kati 14 idadi ya mechi iliyocheza Yanga Sports Club ligi kuu Tanzania bara hadi sasa. Huko nako Rais Samia aipaisha Singeli. Okay, Rais Samia aipaisha Singeli. Naam. Mtoto moto wa Yanga Sports Club haupoi. Okay, anasema moto wa Yanga Sports Club haupoi. Unayemuuza pweza anayetamba ulingoni. Muuza pweza anayetamba ulingoni. Jamvi la habari ndo nalo mezani hapo, nalo kurasa zake za mbele kabisa siku hii ya leo ya Jumatatu linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia atoa onyo kwa wakandarasi. Rais Samia atoa onyo kwa wakandarasi. Kunako makubwa Ngorongoro yaibuka. Makubwa Ngorongoro yaibuka. Okay, jamvi la habari tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, najuza kwamba Chris Brown ashtakiwa kwa kesi ya ubakaji. Huko nako mashabiki Yanga wao uonya uongozi swala la Morrison. Okay, huyo ni mashabiki Yanga wauonya uongozi swala la Morrison. Huko nako mwimbaji wa nyimbo za Kihindi Lata Mangeshkar afariki akiwa na miaka 92. Okay, huyo ni mtumbuizaji wa nyimbo za Kihindi. Okay, mezani ukitaka gazeti lako la Raia Mwema. Raia Mwema nalo kurasa zake za mbele kabisa panajuza kwamba Samia awa mbogo, mkuu wa mkoa wa Chupuchupu kutumbuliwa ni Ally Hapi aliyewasakama wastaafu. Okay, huku nako amuua kaka yake kwa kisu mbele ya baba yao. Taifa leo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 15. Huku nako ACT yaja kivingine ya unda baraza la mawaziri kivuli, nia ni kuziba ombwe la upinzani bungeni, yaalika vyama vingine kuungana nayo. Okay, hao ni ACT Wazalendo. Raia Mwema, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Nigeria sasa yaikamia Ghana. Huko nako Lata Mangeshkar afariki. Okay, huyo ni mtumbuizaji wa nyimbo hizo za Kihindi. Mwigulu naye aja na wazo la VAR. Okay, huko nako kocha wa Kameruni afurahia ushindi wa tatu. Huyo ni kocha wa Kameruni afurahia ushindi wa tatu. Salah naye namheshimu sana huyu mchezaji. Salah amesema namheshimu sana huyu mchezaji.
Okay, raia mwema, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Rais Samia achefukwa kukwama miradi ya maendeleo. Gazeti la Machinga hii, okay, kumlazi ni Machinga, kurasa zake za mbele inasema kwamba Rais Samia achefukwa kwa miradi ya kukwama kwa miradi ya maendeleo. Kwa hiyo vigogo wengi zaidi kuingia matatani. Agiza kupaka taarifa za madedi wote kwa njia kwa ajili ya tathmini. Hivyo asema muda wao wa matizamo unaisha Februari 18. Okay, huyo ni Rais Samia. Pia aagiza mikataba kufutwa wakandarasi walioshindwa kukamilisha ujenzi barabara. Huko nako Bashungwa aweka njia panda mameneja TARURA. Okay, huyo ni Bashungwa wa Machinga. Tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, atujuza kwamba Simba Sports Club endelea kutoa dozi ya ichapa Mbeya Kwanza 1-0. Okay, huko nako Zuchu aishi nyumba ya milioni 44 kwa mwaka. Okay, huyo ni Zuchu aishi nyumba ya milioni 44 kwa mwaka. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, haya ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumatatu. Kila siku asubuhi na mapema mubashara, kazi yangu mimi ni kuweza kuwaleteni nyinyi kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania, hususan asubuhi na mapema hii katika kipindi chako cha Amka na Magazeti. Hapa na kusomea kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.